Mara pengine wamenitisha, oh, usipoacha hii shule ya uongozi tunachukua ubunge. Nikasema ubunge mwenyewe nimeupata mwezi wa 11 mwaka jana. Mimi nimeishi Dar es Salaam kutoka mwaka 88. Hivi kweli kunakuwa kuna shida? Maka Dar es Salaam nimekuja mwaka 88. Ubunge nimeupata mwezi wa 11 mwaka jana. Kama mnataka niache kufundisha wananchi shule ya uongozi, msinitishie ubunge, msinitishie sijui waanze walianza mwanzoni, sitawaambia kina nani. Tutachukua uwenyekiti, tutachukua uwenyekiti wa kamati. Of course wamechukua, lakini nataka nimtetee Mheshimiwa Spika. Ana haki ya kufanya maboresho na ni mtu ambaye amekuwa kiongozi, anatufundisha kila siku. Mimi sina matatizo, lakini unajua watu wengine wanafanya ubashiri kama leo, oh, Polepole anaondoka CCM. Nimekwambia Polepole aliingia CCM voluntarily na hataondoka CCM voluntarily. Ukiona nimetoka kuna mapambano, na hayo mapambano inabidi watu wenye nguvu wanitolee dirishani. Mimi ni mwana CCM, nawaambia hapa kuna tatizo linarekebishika hivi, unasema kaa kimya. Hiyo ni jibu ya hoja niliyoitoa. Eti hata hii ya wamachinga hapa Dar es Salaam nasema huu mpango wa machinga hapa mlikurupuka. Mmeonea watu kimsingi. Mimi sina tatizo, nakwambieni tu ukweli. Mimi mwakilishi wa wananchi bwana, na hii mnachanganya watu wengine. Ndio. Hapo ananiambia mtu kaa kimya. Ala, kwani na majukumu ya wabunge nayo inatakiwa tufanyeje? Nina ushahidi. Alafu katika kazi yangu ofisi ya mbunge mimi ina watafiti. Nilipeleka watafiti wilaya zote 5 za mkoa wa Dar es Salaam. Tena tusilazimishane, nitazungumza mambo mengine ambayo walifanya hapa Dar es Salaam kinyume kabisa na utaratibu. Nimekwenda nimeuliza, haya, wanawatoa wanawapeleka wapi? Hakuna. Yuko mtu ametolewa akapelekwa eneo lake juu ya kalo la choo. Ndio maandalizi aliyowatuma rais haya. Unajua kuna vitu vingine, kuna watu wanataka kumharibia rais. Wanajifanya hivi ndio wao wako hivi, kumbe hivi Mama Samia angesikia umeweka mtu juu ya kalo la choo angefurahi jambo hilo? Hapa Mwenge hapa mmewatoa pale Mwenge, soko aliko tayari, mnawapeleka kona ya Coca-Cola pale. Juzi limewaka moto soko. Hapo ni mabanda, sio soko pale. Hata kupita huwezi. Magari, barabara ni nyembamba pale. Na wauliza, hapa ndiko ambako mnawapeleka ndugu zetu hawa? Mimi mbunge ni mwakilishi wa hawa. Alafu vile vizuri mimi namshukuru Mungu, nashukuru serikali ya Chama cha Mapinduzi, nashukuru Chama cha Mapinduzi. Mimi ni mbunge wa kitaifa, nasimamia sera. Kokote kukitokea msala niko nalo. Hapa ni soko lile. Hapo ndio mmewapangia. Sasa mnaenda kuwatoa watu mpaka Chanika, mpaka sijui Pugu, unataka kuwatoa huko kote. Tunasafisha mji kweli, mpaka Usa River Arusha, kote kumesafishwa. He, ni usafi gani huo jamani? Alafu anatokea mtu mwingine, wewe unajua ninyi sijui mlikuwa awamu ya 5. Alafu naomba tuweke rekodi sawa. Mimi nilikuwa kwenye chama hiyo inaitwa awamu ya 5. Kwenye serikali wote walikuwepo kwenye serikali, wapo mpaka leo hii. Na kwenye chama hayo yalikuwa maelekezo. Lakini baadhi ya viongozi wamechukia, wanasema kwa nini unaongea hivi? Kweli tumefika maeneo tunaulizana kwa nini tunaongea? Mungu anipe mdomo, unataka nifanye nini? Kuna kula na kuna kuongea. Kwa nini unaongea? Wewe ni mbunge wa CCM, hautakiwi kuongea. He, ala, kumbe wabunge wa CCM tunataka tufanye nini? Sasa ile sijaja nayo hapa, ningeonyesha ile kanuni ya wabunge wa CCM. Tukiwa bungeni kuna mambo unaruhusiwa kuongea lolote. Tukiwa bungeni kuna mambo ongea lolote, ila lazima uunge mkono hoja. Iko wazi, inaitwa three line whip. Na ukiwa bungeni kuna mambo unaunga mkono na unapiga kura ya ndio. Hayo ni mambo ya kufa na kupona. Halafu yale ya katikati ni yale mambo ya kisera makubwa mazito. Halafu baadaye ishu za maji, umeme, barabara, gonga unavyoweza kugonga. Toa mbadala, kosoa, toa mbadala, kosoa, toa mbadala, kosoa, toa mbadala. Ndio kanuni ya wabunge wa CCM inavyosema. Hata nikiwa nje, yale mambo ya jumla nitayasema kwa toni ile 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 ile. Na sasa hapo wanafanya mara mbili, napeleka ushauri chini ya kapeti, alafu nakuja nayo hapa juu, nayo naisukuma namna hii, kwa sababu unajua wakati mwingine nimejifunza hapo nyuma, Unapeleka ushauri chini ya carpet, afu ngoma anasema bado tuko nayo, bado tuko nayo, bado tuko nayo. Unatazama jambo halijakaa vizuri, basi sema kuna ile haki ya kikatiba ya kuweka mawazo hadharani, hata mwanamuziki anaitumia. Mimi napeleka na hiyo, ndio nikasema shule ya uongozi itanisaidia kuyafafanua baadhi ya mambo haya.